Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Naomba niwasalimu sana ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali Mwanza, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi ambaye tena tunakutana pamoja na wewe katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kila siku asubuhi kutoka Mwanza Gilgali, na ninaomba tuweze kuomba ili Bwana aweze kusema nasi ujumbe huu ambao amekusudia kutuongoza kwao na kutupa dira na uelekeo wa siku ya leo. Nini Mungu anakusudia katika maisha yetu? Nini Mungu anaelekeza na Mungu anataka katika maisha yetu? Maana makusudi ya Mungu ni kutubariki, makusudi ya Mungu ni kutupa amani, kutuongezea neema. Nami naomba nipate kwenda moja kwa moja katika maombi, kisha tusome neno la Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Bwana Yesu, naomba asubuhi ya leo nikuite na nikualike kuja kusema na maisha yetu, kila mmoja ambaye anakwenda kufuatilia programu hii ya Morning Light, ninaomba ukapate kwenda kuzungumza na maisha yake. Naomba ukapate kumtoa level moja kwenda level nyingine ya ufahamu, ya maarifa na ya neema yako, Mfalme mwema, katika jina la Yesu. Naomba nipake mafuta na neno lako lipake mafuta, lipate kwa la msaada la kuminua kutoka mahali hadi mahali mtu yeyote ambaye atakwenda kufuatilia kipindi hiki katika siku hii ya leo. Na kushukuru Bwana na kubariki kwa sababu utatawala na utukufu wako na Roho wako Mtakatifu utakuwepo kutusaidia katika jina la Yesu, amen. Naomba tusome katika waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 mstari wa pili mpaka mstari wa 7. Biblia inasema tena, ndugu zangu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyoona wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuongea kitu kinachoitwa neema ya kutoa au neema ya utoaji. Neema ya utoaji ndilo somo nataka tuzungumze katika muda huu tulionao asubuhi ya leo. Jambo lolote likishaitwa neema linaleta dhana ya kitu ambacho kimejaa ndani ya mtu, si kitu anachotafuta, si kitu ambacho ili akifanye anasubiri mtu kumhamasisha, si kitu mtu anasubiri mwingine amtazamishe, amwonyeshe. Ni kitu kinaishi ndani mwake, ni kitu kimemjaa, ni kitu kimemfunika. Tunapokuwa na neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote, itufundishayo kukataa ubaya, mambo ya ubaya hatusubiri kukatazwa. Maisha yetu yanakuwa tayari yanakataa ubaya, tabia yetu inakataa ubaya, hata mtazamo wetu, attitude, unakataa ubaya. Ni kitu kinaishi ndani mwetu, kinakaa ndani mwetu, tunakiishi.
Hatusubiri kukemewa ili tuache ubaya. Hatusubiri kuangaliwa sana na mtu mwingine ndo tuache ubaya. Tunapokuwa na neema ya Mungu ya wokovu itufundishayo kukataa ubaya, ubaya unaondoka kwenye maisha yetu na hauwi sehemu ya maisha yetu, bali hali ya kutopenda ubaya kwa neema ya wokovu inatujaa maisha yetu yote. Ukisema neema ya Yesu Kristo tofauti na Torati, unaongelea hali ya kumpenda Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu pasipo kusubiri sheria ikulazimishe na kitisho cha adhabu kiko juu yako. Maana sheria au Torati kwanza inakuambia na ina ukali wake wa namna yake ya kusema, lakini nyuma yake ina kitisho kwamba usipofuata haya adhabu yake ni hii hapa. Kwa hiyo kitisho cha adhabu kinafuata katika maisha ya Torati. Neema ya Yesu tuliipata katika wakati Yesu alipokufa msalabani akafufuka tukakombolewa. Inatupa kumpenda Mungu, na kwa sababu inatupa kumpenda Mungu, kumpendeza ni jambo linakuwa kama limejitengeneza tayari ndani ya asili yetu, ndani ya necha yetu, tunaishi nalo. Tunampenda Mungu si kwa sababu kuna adhabu. Tunampenda Mungu kwa sababu neema inatupa kumpenda Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa katika mambo mengi tunaweza tukawa na neema. Iko neema kwa mambo mbalimbali. Paulo ameorodhesha baadhi ya mambo hapa ambayo kanisa la Korinto lilikuwa na neema nayo. Aliwafundisha, aliwakumbusha jinsi walivyo na neema, wingi wa neema katika imani. Ni watu wana neema sana katika jambo la imani, wana neema kubwa katika usemi, wanamtaja Mungu, wanamnena Mungu, wanahubiri, wanatabiri. Kwa hiyo wana neema kubwa katika usemi, wana neema katika elimu, ujuzi na ufahamu wa mambo ya kimungu. Wana bidii ya kujifunza neno la Mungu, wana bidii ya kujielimisha katika maarifa ya Mungu, wanayo. Kwa wana neema hiyo, wana bidii katika mambo yote ya kimungu, wana neema, si wavivu kwa mambo ya kumtafuta Mungu na mambo mengi ya kimungu na ya kikanisa. Wana bidii, neema wanayafanya kwa neema kubwa iliyoko juu yao. Hawalazimishwi, hawasimamiwi, wana neema. Wana neema katika upendo. Watu hawa wanapendana na wanapenda watumishi wa Mungu, wanapenda kanisa, wanapenda Mungu. Wana neema katika upendo na kwa watakatifu. Lakini kuna jambo Paulo anawakumbusha kwamba lakini kama mlivyo na neema katika wingi wa mambo yote, akatoa na mifano hiyo: imani, usemi, elimu, bidii yote na upendo wetu kwetu, na upendo wenu kwetu sisi. Anawaambia basi muwe na neema pia katika jambo hili la utoaji. Mambo ya kutoa, msisubiri kuelekezwa kutoa, yaishi ndani yenu kama neema iliyo juu yenu. Kuona mahitaji ya Mungu, ya kazi ya Mungu, mahitaji ya ufalme wa Mungu, lisiwe jambo unahitaji watu wengine wakuambie liko hitaji. Unaweza kwa sababu wewe mwenyewe unaishi kwenye ufalme, unaweza kuwepo katika ufalme mahali ambapo Mungu amekuweka kutumika na kuishi hapo na kwenye familia yako ya kiroho, ukayaangalia mahitaji ya ufalme hapo kanisani kwako Mungu alikokuweka, ukayaona, ukayahudumia uhitaji Mchungaji au mtu mwingine ndiye akwambie fanya hili, kwa sababu neema ikiwepo, neema inaona mahitaji kuanzia madhabahuni kama uko kwenye kanisa mpaka kwenye mahitaji mengine ya kihuduma, ya kiinjili, ya kimisheni, ya watumishi wa Mungu na mambo mbalimbali ya kihuduma na kazi ya Mungu. Ukiwa na neema inayoitwa neema ya utoaji, kwa namna ile ile ambayo wengine wana neema ya upendo, wana neema ya imani, neema ya usemi na kadhalika, kama alivyosema Paulo, unaweza kufanya kwa wingi sana kwa sababu ya neema. Neema hii haiongelei wingi wa vitu mtu atakavyotoa, inaongelea utajiri wa moyo atakaotumia kutoa. Maana ukikosa neema ya utoaji unaweza kuwa tajiri kabisa wa vitu, lakini ukikosa neema ya utoaji utatoa kama maskini na utaishi kama maskini. Wapo watu ni matajiri wa vitu vinaonekana, lakini wana mioyo ya umaskini. Kwa nini? Wamekosa neema ya utoaji. Na kuna wengine hawana vitu vingi vinavyoonekana, lakini wanaishi kama matajiri kwa sababu wana neema ya utoaji. Wanavyotoa, wanatoa kama matajiri, japokuwa kwa nje waweza kuonekana kama maskini. Na kuna wengine waweza kuonekana kama matajiri, lakini wanaishi kama maskini, kwa sababu hata namna yao ya kutoa ni ya kimaskini sana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nazungumzia kitu hiki ni muhimu sana, kinaitwa neema ya utoaji. Omba Mungu akupe neema ya utoaji. Watu wa zamani, tukianza na mfano wa mzee wetu Ibrahimu, alichokuwa nacho ni neema ya utoaji. Alipokutana na mfalme wa Salemu, Melkizedeki, hakuhitaji mwalimu na semina ya somo la zaka. Alijua mfalme anastahili 1 ya 10. Hiyo ilikuwepo katika historia yote ya jamii za kale. Alipojua ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, alimpa zaka, hakuhitaji semina, kwa sababu ya neema ya utoaji inayomfundisha hata kutoka kwenye utaratibu wa asili kwamba makuhani wanapewa 1 ya 10. Alitoa mara moja. Yakobo mjukuu wake alipokwenda mahali akaona Mungu yupo na anajua kwamba Mungu hupewa zaka, hupewa sehemu ya 10, haikumsumbua. Alisema nikirudi nitaleta 1 ya 10. Lakini hata hivyo akaacha advance, akaacha utoaji wa awali. Alikuwa na mafuta amesafiri nayo kwa matumizi yake, aliyamimina pale alipogundua hapa pana Mungu. Yale mafuta aliyokuwa anasafiri nayo kwa matumizi yake aliyamimina pale, akampa Mungu, kwa sababu neema ya utoaji ilikuwepo juu ya Yakobo. Jina la Yesu libarikiwe. Ibrahimu alipopata mtoto, Mungu akamwambia nipe huyu mtoto. Ibrahimu si jambo aliona ni gumu kufanya. Kwa nini? Neema ya utoaji ilikuwa inaishi ndani ya Ibrahimu, iliyafunika maisha ya Ibrahimu. Ibrahimu kutoa alikuwa ni jambo la kutafuta, halikuwa jambo la kuhitaji kuhamasishwa, lilikuwa ni jambo linaishi ndani mwake. Mungu alipomwambia huyu mtoto ninamhitaji, niletee, alimpeleka. Tena alipokuwa naenda kumtoa, hakusema anaenda kutoa, alisema naenda kuabudu. Siku utakapogundua kwamba kutoa ni kuabudu, kutoa si tu kwenda kupunguza, Kutoa ni kwenda mbele za Mungu kuabudu, kama vile unavyoweza kujimimina kuabudu kwa nyimbo, ukabubujika mpaka Roho wa Mungu akakushukia, ukabubujika na neno la unabii likaingia ndani mwako, kwa sababu umeconnect na Mungu. Jifunze kububujika kwenye utoaji, kwenye utoaji. Roho wa Mungu akushukie linapofika jambo la utoaji, utoe katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Amekushukia kwa neema sasa, si ya maombi wala ya kutabiri, neema inayoitwa neema ya kutoa. Utatoa kama tajiri, hata kama wewe unaitwa maskini machoni pa watu. Moyo wa utajiri utakuingia na utatoa kama utajiri. Nimesema kutoa si wingi wa vitu. Kutoa ni moyo unaohusika katika utoaji. Moyo unaohusika kwenye kutoa ndio tunaoongelea. Jina la Yesu libarikiwe. Moyo unaoenda kwenye utoaji, moyo unaohusika kwenye utoaji, ni aina gani ya moyo unahusika katika utoaji? Jina la Yesu libarikiwe. Na alipomaliza kutoa yule mtoto, Mungu alipokuwa akimtoa, Mungu akampa kondoo wa sadaka. Unajua, huwezi kupata vingine vya kumtolea Mungu usipoanza kumtolea vile ambavyo tayari unavyo. Kuna watu wanasema ningekuwa na vitu vingi ningetoa sana, lakini nasema hivi, Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja. Katika kutoa huyo ndakapata kondoo wa kutoa. Hautapata cha kumtolea Mungu kama hauko tayari kwa moyo wa kutoa hicho ulicho nacho kwanza. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hautaweza kabisa kupata. Na baada ya hapo aliahidiwa ahadi kubwa mno za kuwa na vingi na privileges nyingi za kimungu kwenye maisha yake na uzao wake. Kuna siku niliwahi kuzungumza nikasema, siku ukiona umejifunga kwenye kutoa, umeyaloki maisha yako kwenye kila eneo na kwenye kila jambo. Kuna watu wanatafuta Mungu awabariki, lakini kwa sababu ya kukosa neema ya kutoa wameshaloki maisha yao, wameshayafunga maisha yao. Watu wanasema lugha ya kishirikina zaidi, wakiona jambo lolote haliendi vizuri wanasema kuna wachawi walikufunga. Lakini wengi hawakufungwa na wachawi, wengi walifunga maisha yao, waliloki maisha yao kwa sababu ya kukosa neema ya utoaji. Unapokuwa na neema ya utoaji, una unlock maisha yako, unafungua maisha yako. Na unapokosa neema ya utoaji, una lock maisha yako. Hakuna mwingine unamhitaji aje kulock maisha yako. Unakuwa umesha lock mwenyewe tayari kwa kukosa neema ya utoaji. Mungu atusaidie, na asubuhi ya leo ujumbe huu ufanyike baraka kwetu na utupe neema ya utoaji ili maisha yetu yaishi yamefunguliwa kwa kila jambo kama yale ya Ibrahimu, katika jina la Yesu. Amen. Baba, naomba tena nikushukuru kwa sababu umeniruhusu kuzungumza neno lako na watu wako. Naomba lifanyike la msaada sana na liongee uhalisi hata baada ya sasa hivi, liendelee kuzungumza, liwafundishe watu kuyafungua maisha yao kwa neema hii waliokuwa nao watu wa Makedonia, katika jina la Yesu. Amen.